Kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na mwenyekiti wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu, niko na mtoto mdogo, sijui naishi.
Ya kuchukuliwa mida ya saa 1:30.
Alikuwaga anasema ni tatu. Akiwa na nani?
Mimi nilikuwa ndani, mwanangu walikuwepo uwani tu hapa, wamegonga, baba yenu yupo, mume wangu kavaa singlendi, kavaa shati, alikuwa na singlendi, kavaa shati akatoka nje, ndio hatujaonana tena mpaka leo hii.
KM Online TV.
Alfani ni mke wa Frank Mbise aliyepotea siku ya Jumamosi. Alinitumia meseji akiwa anatoka, kwa ametumiwa meseji na bosi wake waende Chang'ombe polisi kwa swala la upelelezi wa pikipiki ambayo yeye ndo alikuwa dereva aliyekaibiwa. Baada ya kutoka hapo, ilipofika saa 1 usiku, kila nikimpigia simu akawa hapatikani. Nikajaribu kuwatafuta shemeji zangu, nao wakaniambia na sisi tunampigia simu hapatikani. Wakawa wanafanya process ya kumtafuta, wakaenda vituo vitatu wakamkosa. Siku ya pili asubuhi nao tukaamkia wenyewe kumtafuta, kila kituo tunachoenda tulimkosa. Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wowote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu sijapata dawa, niko nahangaika mwenyewe, naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidie, sijui nampataje. Nimehangaika kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na mwenyekiti wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu, niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi, sijui nampataje, sijui mwanangu namlea vipi. Naomba mnisaidie, niko chini ya miguu yenu, naomba mnisaidie kuhusu hili.
Jina ninaitwa Jacqueline Masawe. Mimi ni dada wa Jacob Mlai. Mengi yamesemwa, viongozi wangu wengi wameshamaliza kuyasema. Mimi sitakuwa na mengi sana. Sana sana tunaomba jeshi la polisi, waandishi wa habari, pazeni sauti zenu kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Majambazi wameteka, watu waambie kama ni majambazi wameiba tujue. Lakini kama ni kweli wanatetea demokrasia ya nchi ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla, tunaomba waletwe tuwaone. Hata wamekufa tuletewe tuwazike. Lakini inaumiza, tunaumia. Tunawaomba mpaze sauti juu ya ndugu zetu.
Asma Mohamed Khalfani ni mkazi wa Mbagala Saku Ilulu. Mume wangu amepotea tangu tarehe 9 mwezi wa 4 saa 1:30 usiku. Mume wangu ameniachia watoto 4. Sina kazi ya aina yoyote. Ni mfanya biashara tu mdogo mdogo, ambazo biashara zenyewe mnazijua changamoto ninazozipitia. Mwanangu yupo darasa la 7, kila siku ni mitihani. Mimi hela hiyo nitaitoa wapi? Na mwalimu ukimwambia haelewi, anakwambia kila siku anataka hela. Mwanangu mwingine upo form 1, mwingine upo darasa la 3, mwingine upo nursery. Mimi nanisomeshaje? Sina msaada wote kutoka kwa shemeji zangu. Mwisho wa mwisho wameniambia mimi kama nichukue nini watoto niende nao Pemba. Mimi sina msaada wote, naombeni mliosimama wote, mnaomba mnisaidie. Viongozi wote, tunapata shida sisi sana wanawake, tunaachiwa watoto alafu hakuna msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie jamani, ziki tunazozipata tunazijua sie wenyewe na watoto. Watoto hawa mnasema taifa la kesho, lakini hivi taifa hili litakuwa vipi kama baba zao wameshachukuliwa? Hii dhuluma inayofanyika, anadhulumiwa mtoto mdogo ambaye hana hatia, anaishishije na naishishije? Na mimi mwenyewe naishishije? Au mnataka sisi wanaume wote ndo wanachukuliwa, sisi wanawake tunabakia mitaani, ndo tutaoana sie kwa sie au vipi? Kwa hiyo naombeni mnisaidie kama nilosimama hapa na watoto wangu kuwaokoa watoto wangu. Asanteni sana.
Mumeo wewe aliondokaje nyumbani yani? Hebu tuambie ilikuwa
Mume wangu anaitwa Yusuf Dudu Mdoe.
aliondokaje nyumbani?
Alikuja kuchukuliwa mida ya saa 1:30.
Alikuwaga anasema ni tatu. Akiwa na nani?
Mimi nilikuwa ndani, mwanangu walikuwepo uwani tu hapa, wamegonga, baba yenu yupo, mume wangu kavaa singlendi, kavaa shati, alikuwa na singlendi, kavaa shati akatoka nje, ndio hatujaonana tena mpaka leo hii. Na wala simjuli, nimefuatilia polisi lakini sijapata chochote, sijapata taarifa yoyote niliyoipata.
Mwandishi wa habari, kwa majina anaitwa Benito Mwapinga, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke. Mimi ndio mhanga mkuu wa hawa watu watatu waliopotea katika wilaya ya Temeke.
Ndugu Jacob Mlai ni katibu wangu wa wilaya ya Temeke. Deodatus Soka ni katibu wangu wa Bavicha wilaya ya Temeke. Hivyo naomba kujulisha umma wa Tanzania leo kwamba ndugu zangu nawalilia na wahitaji ndugu zangu. Namuhitaji Deodatus Soka na katibu wangu Mlai. Namuhitaji mwanachama wangu Frank Mbise. Eneo ambao wamechukuliwa ni eneo la Temeke na watu waliotenda matendo hayo wako Temeke. Niseme leo na ninamwambia Mafwele kwamba hatutakuwa na siku nyingi, nasi tutajikabidhi kwao, kwa sababu mojawapo ya mtu ambaye walikuwa wanamhitaji ni mwenyekiti wa wilaya wa Chadema ambaye ni mimi. Sasa mimi natoa wito kwao kwamba mimi sitasubiri mpaka waniteke. Mimi nitakwenda kwao wao wenyewe mchana kweupe, nikiwa nimeongozana na wanachama wangu. Nawaambia, nawapa siku 3 tu, kama watakuwa hawajaniteka, mimi mwenyewe na wanachama wangu tutakwenda kujikabidhi kwao. Tunajua eneo lao ni pale Chang'ombe, na hawa wote waliotajwa hapa tunawafahamu, kwa sababu nimekuwepo Temeke na nimekuwepo na polisi ya Temeke zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari, tambueni mimi ni mmoja wa muhanga na vile vile mimi ni mmoja wapo wanaonitafuta. Kwa hiyo jeshi la polisi, mimi nawaambia kuanzia leo niko tayari kwa chochote juu yenu, na muda sio mwingi mimi nitakuja kujikabidhi kwenu mchana kweupe. Nashukuruni sana ndugu waandishi wa habari, tuwashukuru sana kwa namna mlivyoitika. Asanteni sana.
Tuanze kwa kujitambulisha jina. Okay. Kwa majina naitwa Deogratias John Chambala. Nami ni mhanga mmojawapo niliyopotelewa na ndugu. Niko hapa kusema kweli, sisi kama familia tunaumizwa na kitendo hiki cha utekaji kwa watu ambao hatujui makosa yao ni nini au walifanya nini mpaka wametekwa. Sisi kama familia tunajaribu kufuatilia na kutafuta ndugu yetu yuko wapi, mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Ndugu yetu alipotea tarehe 6 mwezi wa 7, mpaka leo hatujui, hatuna fununu zozote na hatuelewi ndugu yetu yuko wapi. Hivyo sisi kama familia tunaomba sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kushughulikia hili swala la vijana wetu wanaopotea hovyo hovyo pasipokuwa kujua au kufahamu wanapotea wanaenda wapi. Ndugu yetu anaitwa John Zakaria Chambala, mkazi wa Tanga, mfanyabiashara Mkonge. Hivyo sisi kama familia tunaumizwa sana na hichi kitendo. Tumeomba sana serikali iweze kushughulikia hili swala, kwa sababu sisi kama ndugu ambao tunapotelewa na ndugu zetu tunaumizwa sana na hichi kitendo. Na mpaka sasa sisi kama familia tunaendelea kutafuta ndugu yetu, mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Ndugu waandishi, tunachowaomba hizi taarifa muweze kuzifikisha mahali husika na wanatuelewa waweze kufanya hili jambo kwa kweli, ndugu zetu waweze kupatikana, kwa sababu tunaumizwa sana, tunaumizwa na hili swala. Ndugu waandishi, nawashukuruni sana. Nashukuru sana kwa hii taarifa, naomba ifike mahali husika tafadhali. Naam? Alipotea
Kwa majina anaitwa Cyprian Soka. Leo ni mtoto wangu. Niliwasiliana naye tarehe 17. Tarehe 18 nilienda nyumbani nikaambiwa kuna mtu amempigia simu. Lakini nilivyochunguza mpaka tarehe 21 ambayo ni jana, nimeambiwa alitekwa na gari moja.
KM Online TV.